Yaani kama ni jambo la watu wachache au fulani au sana kama rais mheshimiwa tuchape peleke, hapana. Ni kitu ambacho kimepita kwenye vikao vyote. Hakuna mheshimiwa diwani yeyote ambaye hajashiriki, na hatimaye ikaja kwenye baraza la madiwani hapa hapa. Shida nayoona baadhi ya watu, sio wote, baadhi yetu mheshimiwa, huwa tunapenda tu tutaki kusifiwa, tupende kama wale kusema na kiongozi yote lazima kubali kukosoa na kukosolewa. Hakuna anayekamilika. Hata kama ulikuwa unakosea, simama kwenye mstari wako, nilifanya kwa sababu hizi. Lakini kama utakuwa unakimbia, maana ni lazima hata wale waliokupima wanaweka mashaka. Sasa nataka niseme kwamba mkurugenzi, wakuu wa idara, waheshimiwa madiwani, kati yetu hakuna ambaye hajashiriki kwenye hicho kikao, na kilifanyika wazi na washiriki wanapata ushauri, na kilichokubalika, kumbukumbu yangu, yule mhusika anatoa eneo, atajenga kila kitu yeye kwenye sehemu yake, na sisi halmashauri tutakusanya ule ushuru, na halmashauri itachukua 75%, yeye atachukua 25%. Lakini sisi kama halmashauri hatukuingiza hata shilingi 10 yetu. Tumepitisha hapa na nani na pesa imesainiwa hapa. Sasa na lazima pia tujue jambo hili linatokea kwa wananchi, yaani kuna changamoto nyingi. Kwa hiyo lazima tuseme vizuri, ilikuwa kwa sababu hizi. Kama kuna mtu anaona kuna changamoto kusema kuja kwenye kikao, atasema ili iweze kwenda vizuri. Sasa mimi wakati nakuwa na uongozi wa hivi kusimama na kile ambacho kilicho kiamua. Sasa rai yangu hasa kwa vile kuna fujofujo linaloweza kutokea, sasa inawezekana kwamba baadhi ya watu tutakuona kama ni kitu kipya, sio sawa. Na naomba baraza na historia ilikuja kwenye kikao na hoja iliyopo maana ya kama kuna watu wanakataa kwenda, hiyo ni hoja nyingine, wache huko mnahusika mbele na shughuli nini. Sisi tunaenda kwa sisi hatujui kitu kabisa. Mimi fikiri nayo kikao. Swala la kwenda kwenye sisi pale ilewekwa kwa ajili ya mapato. Kama mtu yeye eneo la kitu chake, lakini anakwambia ukusanye shilingi 100,000, yeye anachukua shilingi 25,000, wewe unachukua shilingi ule, nani anaweza kukataa? Kisa nipelekea mazingira yako. Sasa hili ili tusije kwa na shida fulani. Sasa nini? Mkuu wa mkoa anakuja Juma mbali na kesho Jumaa Jumapili. Naomba nitaje la mheshimiwa. Kila mmoja wetu pamoja na mtaalamu, Mungu akujalie afya, tushiriki. Kama kuna changamoto, kama kuna shida ya mtu ni sio tujui, mimi nataka niseme wazi, tushirikiane na ili ni hiyo. Lakini pia tunaona pale hospitali ya wilaya, diwani pale wa Kikomba washiriki, diwani wa sababu kama tutapata maelekezo tumesikia pia tuyafanyie kazi. Niombe sana ndugu zangu mkurugenzi na timu yako, na mimi pia na hiyo, tukienda tofauti baada ya maneno yangu hayo mengi sana, ndio hivyo, lakini imani yangu sisi sote.